Bana, umeona kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii eh?
Haya bwana, nimekiona.
Ndio.
Kwanza kabisa naweza kusema kwamba ni jambo moja zuri, lakini pia marafiki kukutana sio tatizo.
Ndio, ndio. Ndio.
Ila sasa maswali mengi zaidi yanakuja vichwani mwa mashabiki kwamba nini kinaendelea.
What nini kinaendelea kati ya hawa wawili?
Ya. Mm.
Lakini pia tunafahamu hawa wote walishawahi kuwa kwenye mahusiano na mtu mzima Rajabu Abdulkahar, namzungumzia CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, mtu mzima Harmonize.
Mm.
Ukimzungumzia mtu mzima Wolper ndiye alitangulia, Kajala akaja.
Yeah, ndio.
Mapema hii leo tunawaona wote. Hii imeweza kuleta picha gani kwa mashabiki walio wengi?
Picha ambayo kwanza mimi kabisa binafsi ambavyo nahisi huenda baada ya zile news nyingi nyingi kusambaa katika mitandao ya kijamii zikiwa zinamzungumzia hususan Harmonize pamoja na Kajala, na wengi wakiwa wanaziongelea kwa mtizamo wa kwamba hawa watu wanataka kurudiana au wapo katika hatua ya kurudiana.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Sasa wawili hao kuweza kuonekana, na ikumbuke kwamba kama ambavyo umeweza kutusogeza na hizo habari, Wolper alishakuwa pia kwenye mahusiano na Harmonize.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho mimi nafikiria ni kwamba huenda labda kuna vitu ambavyo wanashauriana ambavyo vinahusiana na huyu ambaye ni ex wao wote, na huenda labda kuna chuki hapa inaweza ikawa inapandikizwa au inaambukizwa kwa mwanadada Kajala kwa sababu
Ndio. Sawa sawa. Sasa hivi yupo kwenye kampeni ya kumrudisha na tunajua mtu alishawahi kudate, kwa hiyo kuna vitu hapa tunahisi vitatokea hivi karibuni.
ya kuweza kumrudisha. Ya tutegemee mambo kama hayo na huenda pia wameamua kudiscuss kama wanawake huwa kuna muda wanakutana, lakini pia wanaongelea changamoto zao, na kama ambavyo tunajua kwamba wote hao wameshawahi kuwa katika mahusiano na Harmonize.
Ndio.
Kwa hiyo huenda kile kinachojadiliwa pale ni Harmonize tu, na kwamba kila mmoja sasa anaweka yale madhaifu yake au mabaya yake ambayo aliwahi kuyapitia pindi akiwa na Harmonize.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo hiki kitu kwangu mimi binafsi kinaweza kuleta ugumu kidogo kwa Harmonize, hasa kwenye hiki kipindi ambacho anapambana kutaka kurudisha lile penzi lake na Kajala.
Sawa, kinaweza kikampa ukakasi.
Mm.
Sasa moja kati ya kitu ambacho nilikuwa napita kwenye mitandao ya kijamii nikawa nimekutana nacho ni kitu ambacho nimekutana nacho ni kwamba Harmonize bana hajawahi kuenjoy au hajawahi kuwa na mpenzi ambaye wamelingana umri.
Ndio. Mm.
Yaani wanawake wake zote wanakuwa wanamzidi umri.
Mm. Mm.
Nikaamua nianze kucheki hivi Kajala na miaka mingapi?
Mm.
Nikakuta Kajala Masanja alizaliwa siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980. Kwa hiyo sasa hivi ana takriban miaka 42.
Ndio.
Lakini nikaona sio case wala sio tatizo. Nikaona bora nipite pia niangalie Wolper ana umri gani. Nikakuta Wolper amezaliwa tarehe 18 ya Disemba mwaka 1987 mpaka this time around ana takriban miaka 34.
Mm.
Kwa hiyo wanamzidi Harmonize.
Ndio.
Tunafahamu kwamba amezaliwa siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994. Kwa hiyo mpaka this time around mtu mzima Harmonize ana takriban miaka kutokea 94 mpaka this time around ana takriban miaka mingapi?
Mm.
Ana 28 hivi.
Kama 28. Yeah.
Kwa hiyo Wolper anamzidi miaka 6, lakini Kajala anamzidi kama miaka 13 hivi kuelekea 14.
Mm.
Pengine Harmonize ameshakuwa addicted na watu wa type hii, ndio maana labda hataki kutafuta mtu ambaye maybe amemzidi umri na vitu fulani kama hivi, au labda kwa sababu ya dini ya Kiislamu pengine kuoa mwanamke ambaye amekuzidi umri na mwenye kipato ni thawabu mzee.
Kwa maoni yangu mimi naweza kusema kwamba Harmonize kwanza kabisa anaweza tukumbuke alikotoka.
Ndio.
Wakati anasainiwa na record label ya Diamond Platnumz, inamaanisha WCB Wasafi, ndio.
WCB Wasafi. Ya.
Moja kati ya vitu ambavyo kwanza Harmonize kama Harmonize alikuwa akipenda kuvifanya ni kukopi kila kitu ambacho bosi wake alikuwa anakifanya kwa wakati ule.
Ndio.
Ikumbuke kwenye ule wimbo wa Bado, kama unaukumbuka, Harmonize aliweza kuimba lakini alichukua melody za Diamond Platnumz, na ni kitu ambacho alikuwa anapenda sana kukifanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo Harmonize alikuwa anapenda kuvifanya ni kukopi kila kitu ambacho bosi wake alikuwa anakikopi.
Ndio, ambacho alikuwa anakifanya.
Hapo nimeongelea katika wimbo, lakini pia njoo katika hali halisia ya maisha, hususan ya kimahusiano.
Ndio.
Diamond Platnumz tunajua kwamba alikuwa katika mahusiano na watu ambao kimsingi nao walikuwa wakimzidi sana umri.
Ndio, ndio. Ukianza kwanza na mwanadada Wema Sepetu, kwa kipindi hicho alikuwa Bongo Movie, ndio girlfriend wa kwanza wa Diamond, lakini pia Harmonize naye akaona bora aende kule kule Bongo Movie, akachukua pia
Mm. Yeah. Ndio. Mm.
Binti ambaye amemzidi umri kwa kipindi hicho ambaye alikuwa ni WOLPER.
Ndio.
Pengine hii inanipa picha kweli, huenda Harmonize alikuwa anatembelea nyota za mtu mzima.
Ya, kwa hiyo wewe mwenyewe umepata picha kwamba Harmonize kila alichokuwa akifanya ni kukopi kwa Diamond Platnumz.
Ndio. Ndio.
Tuliona pia Diamond Platnumz aliweza kutoka na Zari ambaye kimsingi alikuwa anamzidi umri na amemwacha umri mkubwa sana.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo hii ikawa kama ni ugonjwa ambao unaambukizwa kwa vijana wake au kwa vijana ambao wako chini ya record label yake ya Diamond WCB Wasafi.
Naye pia akaja na sala, akachapa sala pale. Ndio.
Ndio maana tunaona mpaka leo Harmonize ameweza kuendeleza kile kile kitu kutoka kwa Diamond Platnumz.
Ndio. Kwa aliyekuwa bosi wake sasa.
Yeah. Mambo ambayo anafanya ni yale yale ambayo Diamond Platnumz alikuwa anayafanya. Kwa hiyo kikubwa Harmonize ni kwamba ameweza kurithi na haya yote anayoyafanya ni yale yale ambayo yeye amezoezwa au ameweza kukuzwa kutoka WCB.
Ndio. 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 Ya, hichi ni kitu ambacho nimeweza kukifurahia. Lakini pia pengine inaonekana Harmonize sasa kawa addicted sana kutokana kwamba Diamond Platnumz kidogo baadaye alimchukua Tanasha kidogo ambaye alikuwa bado ni binti mdogo, lakini kwa Harmonize inaonekana bado kabisa yuko addicted na sasa hivi anamlilia tena Kajala.
Ndio.
Inaonekana labda wanasema old is gold, eh? Huenda labda hawa watu wazima wanacho kitu ambacho sisi hatukifahamu labda.
Ya, na kiukweli kabisa watu wazima ni moja kati ya watu ambao kwanza kimsingi wanajitambua, lakini pia wamekwisha kupitia haya yote ambayo vijana kwa sasa wanayafanya.
Ndio. Ambao watoto wadogo wameshapitia. Kama hapo kabla hujaweza kwenda mbali, moja kati ya kitu ambacho Harmonize kinamfanya azidi kumlilia Kajala ni the way ambavyo Kajala ana akili ya kujitambua kwa mujibu wa Harmonize.
Ndio.
Na anasema the way ambavyo alikuwa anamshape sana Harmonize kwenye vitu ambavyo walikuwa wakivifanya kipindi ambacho kwenye mahusiano ya kimapenzi. Yaani alikuwa ni kama mtu anampa ushauri, anamuelimisha kuhusiana na maisha na anamweka kwenye ule mstari ambao Harmonize alikuwa anastahili kuingia.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ya, kwa hiyo unaweza kuona kulingana na hizo point kwamba mtu ambaye kidogo amekuzidi umri ni kwamba anakuwa ni wise zaidi kuliko wewe ambaye unakuwa chini yake.
Ndio.
The same goes kwa Kajala na Harmonize, hiyo kitu ilikuwa ni hivyo.
Ndio.
Na isitoshe mwanadada Kajala amepitia mambo mengi, maisha aliyofanya ni kafanya maisha marefu na amekaa mjini muda mrefu kuliko Harmonize.
Ndio.
Kwa hiyo Harmonize anaona kabisa kwamba kipindi yeye anahangaika na mambo ambayo ndo wakati wake ya ujana, Kajala wakati huo alishayapita na ameweza kutulia.
Ndio. Na ashayaacha yani.
Kwa hiyo hiki kitu ndo kinachompa ugumu wa Harmonize kuweza kusahau kwa sababu ya ndio ya.
Na kuweza kumove on, labda kutafuta msichana ambaye anaweza akaweza kudumu naye na vitu fulani kaa hizo.
Ya, na sababu nyingine ni kwamba unaweza kukuta mwanadada Kajala kwa sasa ni mtu ambaye ametulia kiukweli na kwamba hana mambo mengi, ila
Ana mambo mengi, ana ule ujana ujana mwingi eh.
upande wa pili kina Harmonize bado kuna ujana, kwa hiyo wanahangaika. Na hii pia ni moja kati ya kitu ambayo inaongeza ugumu zaidi kwa Kajala kuweza kukubali kurudi, kwa sababu yeye ni mtu mzima, ameweza kukuta tayari kaishapima kaona kwamba huyu bado ni kijana na ujana ya kwa hiyo ni ngumu sana yeye kuweza kukubali na kurudi kule kule.
Kwa Harmonize. Bado ana ujana mwingi ule unamsumbua eh. Ndio.
Mwisho wa siku anaweza kuambulia yale yale mateso na akaweza kuumia zaidi kuliko ambapo ameumia.
Bana, mtazamaji wetu tutakuletea kile kitu ambacho unastahili kukipata, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kutuwekea maoni yako kwa comment section. Kumbuka kulike na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma.